Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Bwana awe nanyi. Tuombe. E Mungu, umeumba maji yamburudishe na kumtakasa mwanadamu. Tena unatujalia uzima mpya kwa maji na Roho Mtakatifu tunapobatizwa. Kwa wema wako uyabariki na kuyatakatifuza maji haya, yatuletee baraka, faraja na nguvu yako kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
E Bwana, ulimwagiza Nabii Elisha abariki chumvi na kuchanganya na maji, watu wako wakingwe na maradhi. Kwa wema wako ibariki na kuitakatifuza chumvi hii tutakayochanganya na maji haya, kusudi watu wako watiwe nguvu, afya ya roho na mwili na nguvu ya ushuhuda, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Na msikilizaji na mtazamaji wa television Tumaini, kama unavyoona Baba Askofu akiwa akimwagia chumvi katika maji hayo, sasa tayari akiendelea na sala katika eneo hili ili kuweza kubariki jengo hili liendelee kuwa imara zaidi kwa ajili ya matumizi hasa ya utoaji wa elimu bora katika kanisa na katika taifa letu. Nikualike sana, endelea kufuatilia matangazo yetu kwa kusikiliza Radio Tumaini na Television Tumaini, tukuletea moja kwa moja kutoka viwanja hivi vya shule hii ya msingi.
Tuombe. E Bwana Mungu Mwenyezi, tunakuomba ubariki shule hii, ulibariki jengo hili, ili wale wote watakaofika hapa kwa malengo ya kupata elimu wajazwe afya ya roho na mwili, wawe na nguvu ya kushinda kila lililo gumu na kila lililo ovu, na wawe na unyenyekevu, wema na wapole, washike amri zako, wakushukuru wewe Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Na baraka hii ikae katika nyumba hii na kwa wote watakaofika humu wakiwa na malengo mema, kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Na mtazamaji, kwa sala hiyo basi sasa Baba Askofu tayari anachukua maji. Kwanza atachukua mkasi na kukata utepe, ukionekana kwamba ni ufunguzi rasmi wa shule hii. Sasa tayari ameshakata utepe, tumeshuhudia na tumeona. Sasa akichukua maji ya baraka, akichukua maji ya baraka, akichukua maji ya baraka huku akivalia stola nzuri kabisa, tayari kwenda atakwenda kufungua rasmi sehemu hii ambayo imeandaliwa kwa ajili ya eneo hili. Tusubiri kwa kuna eneo ambapo hapa limeandaliwa kwamba shule hii leo imefunguliwa rasmi, imezinduliwa rasmi. Tukumbuka kwamba jiwe la msingi liliwekwa na Askofu Eusebius Nzigilwa, askofu wa jimbo la Mpanda, na wakati huo basi sasa akibariki majengo haya akianza na chumba hiki cha administration block ambalo ni jengo la staff ambao wanatumia hapa kwa ajili ya kuandaa kazi mbalimbali za kishule. Wanatumia kazi mbalimbali za kishule, kazi mbalimbali za kitawa. Baadaye atazunguka kubariki na ataishia katika jengo la chumba cha kompyuta. Tunaona kwamba akipita na jengo la utawala. Hii ni administration block. Administration block, bila shaka kwamba msikilizaji na mtazamaji unafahamu nini maana yake hasa. Ni eneo jengo ambalo basi la utawala. Kama mwanafunzi ukiitwa kwenye jengo hilo wakati ukiwa kwamba ni mtoro mtoro au nini, basi hapo kazi ipo. Hapo kwa mbele kabisa naona kwamba sasa Baba Askofu akiendelea kubariki. Unaona hapa wako masista hawa ambao wanaonyesha shule hii ya msingi. Wako hapa wachukuaji wa picha wa majengo haya. Namuona hapo Father Jacob akimuongoza askofu mkuu. Namuona hapo Padre Patrick naye akibeba chombo kilichobeba maji kwa ajili ya kubariki eneo hili. Naona wafanyakazi wa Akiba Commercial Bank hawako mbali nasi hapa, wako hapo karibu kabisa kwa namna pekee Mkombozi Benki naona wako hapa, wadau wa benki wote wako hapa. Bila shaka kwamba basi baadaye tutaweza kuongea nao hapa katika matangazo haya. Wadau hapa wa hawa ni wadau wa elimu wako hapa kwa ajili ya hilo tukio la siku ya leo.
Msikilizaji na mtazamaji, kama unavyoona shughuli inazidi kuendelea mbele, wakiwa wakienda huko na huko kwa ajili ya kubariki maeneo haya. Na kwa karibu zaidi kabisa kwamba kwa karibu zaidi hapa ninataka kuongea na miongoni mwa hawa wahusika wa hapa kwa karibu kabisa kidogo tutataka kuongea na dekano wa dekania hii ya Ukonga. Ni naye hapa dekano wa dekania ya Ukonga. Naomba kidogo Baba Nyilawila, naomba kidogo tutaongea na dekano wa dekania ya Ukonga kihistoria kwamba shule hii ya msingi eneo ile ambapo tulipo, eneo ambalo tulipo ambapo limezinduliwa siku ya leo, tumezinduliwa siku ya leo, ni awali ilikuwa chini ya parokia ya Ukonga. Labda kidogo Padre Stephen Nyilawila, dekano wa dekania ya Ukonga na paroko wa Ukonga, unazungumziaje tukio hili la siku ya leo? Mtazamaji na msikilizaji anakusikiliza sasa hivi.
Tukio la leo mimi nalipokea kwa furaha kubwa kwamba tunasema Mungu ni mwema kila wakati, na wema wa Mungu unaonekana katika hatua kubwa tuliyofikia leo hapa, kwa sababu mwanzo daima nasema ni mgumu. Ilikuwa ni jumuiya ndogo sana, jumuiya ya Matiasi. Tulipoanza huku mazingira yalikuwa magumu, barabara ngumu, na tulipoanza kama jumuiya, baadaye kama kigango, tulikuwa kuna jengo, kuna nini, mkorosho ndio kwa kila kitu, nyumba na nini, tukakoja mawe. Hadi vileo kanisa imejengwa, mapadre wanakaa na watawapo, na hadi inazinduliwa ni shule kuwasaidia waamini wengi na watu wengine wengi kupitia hapa katika elimu na pia kimaadili. Yote ni baraka za Mungu, na Mungu azidi kuinemesha parokia ya Mji Mpya na shule ya Mji Mpya.
Ndio, labda Padre Nyilawila, tunapoongea kwamba tumeona kwamba wewe mwaka huu una miaka 45 ya upadri wako, na tumeona kwamba ni padre ambaye mwenye nguvu, bado unaonekana kijana zaidi, unaonekana kijana zaidi. Tuangalie kwamba katika kukaa kwako katika parokia ya Ukonga na dekania yako ina shule ngapi za msingi ambazo za kanisa wewe ambao unafurahia matunda yake?
Shule za kanisa ambazo nazifahamu, ya kwanza pale kwetu tuna shule ya Teresia, na baadaye tuna shule ya Scholastica, baadaye tunayo hapa, na vile tunaanza anzisha kule shule ya chekechea Chanika, na baadaye kule Mwanagati karibu tutafungua shule, na hata kule sehemu za Yombo Dovya Korani tunazo shule zetu. Hayo yote ni matunda ya kanisa kwa upande wa dekania ya Ukonga, na tunasema Mungu asante, na Mungu azidi kuinemesha dekania ya Ukonga kazidi kukua zaidi, kwa sababu kimazingira katika sehemu yetu tunaokaa sisi dekania ya Ukonga tofauti na dekania ya sehemu zingine, huku bado kidogo kimazingira kwa watu ambao tabaka ambayo sio kali kama wenzetu, lakini hata hivi mambo yetu ya baraka Mwenyezi Mungu yanaonekana kama wakali kwa sababu Mungu anatupenda.
Nini unamwambia mtazamaji na msikilizaji wa Radio Tumaini anakutazama wakati huu na anakusikiliza wakati huu moja kwa moja kutoka katika shule hii ya Mary Mother of Mercy?
Mimi cha kusema cha pekee sana, muunganike nasi katika furaha yetu, katika mafanikio yetu tuliyofikia, na mzidi kutuombea kwamba Mungu afanye kazi, kwa sababu katika Dar es Salaam eneo letu dekania yetu bado maeneo mengi sana tunahitaji huduma za parokia, huduma za shule na huduma nyingine za kijamii za kanisa. Kutokana na tukio hili, Mungu azidi kutubariki.
Na msikilizaji na mtazamaji, basi huyu ni Padre Stephen Nyilawila, padre wa parokia ya Ukonga, ambapo tukiangalia kwamba ni padre kijana ambaye ana miaka 45 ya upadre. Nikushukuru sana Padre Nyilawila, nikutakia kila jema, amani kwako, uendelee kusherehekea shule. Na moja kwa moja basi hapa naonana na kiongozi Stanley Mosha.
Ndugu Stanley Mosha.
Labda tuambie kwamba Stanley Mosha, wakati ukiangalia kamera ya Television Tumaini na pia wasikilizaji wanakusikiliza kwamba wewe ni nani katika shule hii?
Mimi ni mwenyekiti wa bodi ya shule, lakini pia ni mwenyekiti wa ujenzi. Tulianza mradi huu tangu 2014 15 na sasa hivi ni miaka 5. Ni mafanikio makubwa sana na ni furaha kubwa sana kuwa na jengo kama hili, lakini pia kuwa na mahafali ya darasa la kwanza la saba. Kwa kweli ni Mungu ni mwema, ni baraka kubwa kwa jamii yote ya Mji Mpya, lakini Ukonga kwa ujumla na wanajamii wote wanaizunguka eneo hili, kwa sababu tunapokea na kudahili watoto wa imani zote, lakini pia tunaweza kuwajenga watoto katika maadili ya imani, lakini pia kumtii Mungu, lakini pia katika elimu. Na leo hii wataonyesha Maajabu katika vipaji vyao ambavyo watoto waliohitimu na waliopo. Kwa hiyo ni bahati kubwa sana pia kutembelewa na wageni, lakini akiwepo askofu mkuu kwa ajili ya kubariki na kuweza kuwapa vyeti watoto wetu.
Ukiwa mwenyekiti wa shule wa bodi, mwenyekiti wa bodi, kwamba nini cha pekee unachoweza kumwambia mtazamaji na msikilizaji hasa upande wa academic? Tumeona kwamba shule nyingi za Dar es Salaam, shule hasa za kanisa, zina mashindano makubwa. Juma lililopita ulisikia kwamba shule ya msingi ya pale St. Joseph kwamba na ilikuwa na ushindani mkubwa, anasema kwamba mtoto wa 8 kitaifa katika mtihani alitokea shule ile. Na wewe unazungumziaje?
Shule hizi kwa kweli kinachoweza kuwasaidia watoto wakafaulu sana ni maadili. Wanajengwa kiroho, lakini pia katika kujitegemea, lakini katika kumcha Mungu na kujituma. Lakini pia walimu walioko katika hizi shule wanajituma, lakini pia wazazi na jamii inawalea katika kumcha Mungu, kumtanguliza Mungu mbele katika maisha yao na masomo. Lakini pia shule hizi sio tu kwamba ni za mfano, lakini pia kwa mfano shule yetu katika kata ya Majohe, darasa la 4 na darasa la 7 katika Moku wanaongoza, lakini pia katika Ukonga tuko kwenye top 10. Kwa hiyo ni baraka, lakini pia shule zote zinafanya vizuri, lakini pia sisi tunaongozwa zaidi na watoto katika swala zima la kumcha Mungu na ukakamavu na unyenyekevu.
Ndio. Na labda tutarajia nini sasa katika matokeo ya mtihani ambao walimaliza juma lililopita tu hapa kwako?
Kwa kweli katika mkoa tunatarajiwa kuwa katika kumi bora katika mkoa wa Dar es Salaam, kwa sababu watoto wameandaliwa vizuri sana na wana uwezo mkubwa sana na wameonyesha vipaji vyao katika Moku. Kwa hiyo tutarajie Ukonga, katika kata Ukonga tutakuwa kama sio wa kwanza ni kati ya wale watano bora.
Ndio, labda unasemaje wewe na shule ya jirani hapa? Maana simuona paroko atoa kuzungumza.
Kwa kweli katika kata ya Majohe sio kwamba tunawacha mbali, lakini hakuna anayegusa hapa. Hapa watoto wanaonyesha kweli wana talanta.
Ndio, na labda mzazi au msikilizaji amevutiwa sana, mtazamaji amevutiwa sana kusikiliza habari za hapa tulipo kwamba leo ni mahafali ya kwanza ya shule hii ya Mary Mother of Mercy, Bikira Maria Mama wa Huruma. Kwamba tuangalie sasa wanafunzi wenu hasa wanatokea katika pande zipi?
Wanafunzi ni majirani wote wanaotuzunguka wa imani zote. Hapa tuna imani zote wanaotuzunguka, lakini pia majirani wetu kwa maana ya katika kata ya Ukonga, lakini pia katika kata ya Majohe. Kwa hiyo tunachukua watoto walio majirani, lakini pia watoto walio maeneo ya mbali. Sasa hivi hatujaanza kufika mbali, lakini tutakavyokuwa na huduma ya usafiri kwa maeneo ya Pugu na kadhalika.